Siku chache tu baada ya maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya wafuasi wa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau kwenye vurumai, viongozi kutoka eneo hilo wameshtumu vikali tukio hilo na kutaka idara ya usalama kuwachukulia hatua viongozi waliosababisha mashambulizi hayo. Mwakilishi wa akina mama kwenye kaunti Sabina Chege ameitaka idara ya polisi kuendesha uchunguzi kwa kasi na kuwachukulia hatua viongozi na si tu vijana walioshawishika kuzua rabsha.
Watu wa Murang'a tunataka amani na tunasema hatutaki vita. Na wanasiasa ambao wanakuja kwenye kaunti ya Murang'a tunawaomba wafanye siasa zao, lakini wasitumie vijana wetu vibaya. Na pia tunasema wale watu ambao wako in charge ya security watuchunguze sisi wanasiasa, wale ambao wako na goons tuchunguzwe.
Akiongea kwenye hafla moja kuchangisha fedha katika eneo hilo, Sabina vilevile aliitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuwatema viongozi sampuli hiyo kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao.
Na itafika wakati kama wewe ni mwanasiasa na unaleta vita, hata IEBC na watu wa anti-corruption waangalie, usisimame kiti yoyote, kwa sababu sisi kama Wakenya hatutaki vita. Na wakati vita inakuja, wamama ndio wanaumia, kwa sababu watoto wetu wakishikwa, sisi ndio tutaenda kwenye kotini na jela kuwatoa. Kwa hivyo tungeomba kila mwanasiasa apewe nafasi, lakini pia tuwe na mazungumzo na tusilete vita katika kaunti ya Murang'a.
Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha KANU tawi la Murang'a Kennedy Wainaina, hata hivyo, alinyoshea kidole cha lawama kwa gavana Mwangi wa Iria kwa kuwa chanzo cha rabsha hizo.
Hii vita iko Murang'a inaletwa na Murang'a government. Jamleck hana vita. Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a, kwa nini anaenda kumwaga sumu bolea katika kwa kiwanja ndio Jamleck asifanye campaign ama akuja ambie watu wa Murang'a vile anataka?
Vijana wanaokisiwa kuzua vurumai hii leo walifikishwa mahakamani ambapo walishtakiwa kwa kuzua ghasia siku ya Ijumaa wakati mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau alikuwa akijiandaa kuzindua manifesto yake ya kuwania ugavana kwenye kaunti hiyo. Vijana hao waliachiliwa kwa dhamana. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.